Kwa mengi, yuko wapi, yuko wapi? Kubwa likiulizwa kuhusiana na Sadio Kanouté, hajaonekana tangu mechi ya mwisho ya hatua ya makundi dhidi ya Raja Casablanca, hajaonekana kwenye mechi mbili dhidi ya Ihefu na hajaonekana vile vile kwenye mechi dhidi ya Yanga. Sadio Kanouté amekuwa na majeruhi, anasumbuliwa na nyonga na amepatiwa matibabu kwa muda wote ambao amekuwa nje. Hivyo hii leo Sadio Kanouté atawasili kambini, atakutana na madaktari wamwangalie amefikia wapi kwenye majeraha yake, kwenye maumivu yake, na madaktari wakijiridhisha kwamba yuko fit kuendelea na mazoezi, basi hii leo ataanza rasmi kufanya mazoezi kuelekea katika mechi yetu dhidi ya Wydad. Vivyo hivyo kwa Aishi Salum Manula, Tanzania 1, aliumia kwenye mechi yetu dhidi ya Ihefu kombe la shirikisho la Azam Sports, akashindwa kuendelea na mchezo ule, kwa hiyo akaukosa mchezo wa Ihefu wa marudiano kule Mbarali, akaukosa vile vile mchezo wa watani wa jadi, na hii leo Aishi Manula atawasili kambini, madaktari watamwangalia kesi ya Aishi Manula, madaktari wataangalia anaweza akapona hivi hivi kwa matibabu ama afanyiwe upasuaji. Na taarifa rasmi kuhusiana na Aishi Manula itakuja baada ya kuwasili kambini na madaktari kumfanyia vipimo vya awali ili tujiridhishe kwamba anaweza kuendelea kuitumikia Simba kwa wiki hii ama mpaka afanyiwe upasuaji. Kwa hiyo kuhusiana na hali ya wachezaji hao wawili ambao wamekuwa wakiulizwa muda mrefu, status yao iko hivyo. Augustine Okrah alishapona, ameanza mazoezi tangu wiki iliyopita, lakini hakuwa fit kuweza kucheza mechi hizi mbili, na wengine wote wako timamu na wote wameingia kambini hii leo kwa ajili ya kuanza maandalizi ya kwenda kumnyoa Wydad Athletic Club. Mechi yetu kwa mujibu wa maelekezo ya CAF itachezeshwa kwa kutumia VAR, kwa maana ya Video Assistant Referee. Mechi zote za hatua ya robo finali zitatumia VAR, na tayari mipango na maandalizi yote kwa ajili ya teknolojia hiyo kutumika VAR wanatarajiwa kuwasili hiyo kesho. Muda si mrefu nitawapa majina yao. Wapinzani wetu Wydad Athletic Club wanataraji kuwasili kesho majira ya saa 5 asubuhi na wa watu 50 wakiwa kwenye ndege yao maalum ya kukodi. Kwa hiyo kwa wale ambao wangependa kwenda kuwapokea kama ulivyo utamaduni wetu bora wa Kitanzania wa kuwalaki wachezaji, saa 5 asubuhi watakuwa uwanja wa ndege wa Julius Nyerere Terminal 3. Waamuzi wa mchezo wetu wanataraji kuwasili kesho, na waamuzi wanatoka katika mataifa mbalimbali. Safari hii ni tofauti kidogo, tumezoea waamuzi pia tatu wanatoka sehemu moja, lakini waamuzi hawa safari hii kila mmoja anatoka katika nchi yake. Mwamuzi wa kati anatoka Senegal, anaitwa Noh Bangora, ndo atakuwa center referee akisaidiwa na Ado Herman Desire, huyu ni mwamuzi kutoka Ivory Coast. Mwamuzi msaidizi namba 2 ni Makwete Ndiaye, naye vile vile anatoka Senegal. Match commissioner wa mchezo wetu anaitwa Mike Leti, anatoka Uganda, na GC wa mchezo huo kwa maana General Coordinator anatoka Afrika Kusini, anaitwa Joshua Robert Kinip. Waamuzi hawa